Naitwa Goza Chuma, ni msemaji wa michuano ya Sprite B-Ball Kings 2019 yenye hashtag noma kweli. Na noma bado inaendelea kuwa noma mpaka pale ambapo noma itadhihirika noma, kwa sababu sasa ndo hatua ya nusu fainali, ambapo kwa sasa hivi michuano hii inachezwa kwa game tatu. Ukipigwa unajiuliza, ukijiuliza kama utafanikisha utaweza nafasi ya tatu, ambapo mwisho wa siku ndo tunaenda kumtafuta mshindi. Ila ukipigwa game mbili mfululizo, basi michuano ndo imeisha. Leo tunaanza hatua ya awali kabisa ya michezo ya kwanza ya nusu fainali, ambapo Jumatano sasa katika viwanja vya Don Bosco itachezwa hatua ya pili ya michuano hii ya nusu fainali. Kwa hiyo atakayeshinda leo basi atakayeshindwa atajiuliza Jumatano pale Don Bosco, alafu akipigwa mara mbili basi game imeisha. Mtu atakayeshinda mara mbili atakuwa ameingia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea hivi michuano bado inaendelea na ratiba itazidi, kwa sababu mpaka saa 2 za usiku michuano hii inaendelea katika hatua ya nusu fainali. Basi mtaendelea kujua ni nani na nani wameshinda katika game 1, lakini zaidi Jumatano ndio mtu atajua yupi kavuna mbichi na yupi kavuna kavu na yupi anatakiwa kuendelea kusubiri mazao yaweze kuchanua. Game inayoendelea kwa sasa ni Tamaduni na KG Dallas, ambapo Tamaduni wanaongoza na ni moja kati ya timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa ama kuingia fainali ya michuano hii. Ni wao Tamaduni, Mchenga pamoja na Flying Dribblers. Baadaye kutakuwa kuna mechi kati ya Flying Dribblers na Mchenga. Hawa watu wawili tunategemea mechi ambayo inaenda kuwa ngumu zaidi, kwa sababu hii ni mara ya tatu wanakutana katika michuano ya Sprite B-Ball Kings. Nikiwa namaanisha katika misimu yote mitatu Mchenga na Flying wameweza kufanikiwa kuingia na wameweza kufanikiwa kukutana. Mara ya kwanza walikutana katika hatua ya nusu fainali, na hii mara ya pili wakakutana fainali, na hii ni mara ya tatu wanakutana tena katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni game ambayo tunaona inaweza kuwa ya kisasi na inaweza ikaweza kutabiri kama bingwa anaweza akatetea ubingwa wake fainali ama anaweza akatoka katika hatua ya nusu fainali.
Dito ya ipo timu Tamaduni, ushindi yani uko fresh, ushindi ni lazima kwa sababu jamaa Dallas yao wamekaa ya Tamaduni iko vizuri, iko strong, kwa sababu kama unavyoona kota ya kwanza tumeshinda, yani tunashinda kirahisi, mapema tu, mapema kabisa, mapema. Tamaduni ushindi fresh, tuko vizuri. Big up.
Kwa jina naitwa Misa John Komakoma, mimi timu yangu ni Tamaduni Art. Ningependa tu kusema kwamba KG Dallas hawatuwezi, yani wao ni kama shombo la samaki tu, kama Mamkonga tumewakalisha chini basi na mwaka huu pia napo hivyo yani. Kwa hiyo ubingwa ni wa kwetu, big up sana.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.